Kwanza mimi nasikitika sana kwamba tukio hilo limetokea, na nianze kumpa pole mwandishi huyo wa habari aliyefanyiwa tukio hilo la kihuni na kinyama, na pia niwape pole waandishi wa habari wote kwa kazi kubwa wanayoifanya, lakini wanakutana na ukenge na wahuni wachache ambao wanaamua kwa makusudi kuwavunjia heshima na kuwafanyia matukio ya kuwadhalilisha. Nimesikitika sana kusikia tukio hilo, na kwa kusema ukweli inatia hasira zaidi kuona kwamba watu walioaminiwa watumishi katika ofisi za serikali ambazo wananchi hao hao ndo wanalipa kodi na kuwafanya waendelee kuishi kama watumishi wa serikali, ndo wanageuka na kufanya matukio hayo ya kihuni. Hayo ni matukio ya kihuni, na nimepata taarifa kwamba jeshi la polisi limeshawakamata na nimejulishwa kwamba wamekwenda kufanyiwa hadi upekuzi. Katika hilo niwapongeze sana jeshi la polisi. Tukianza kujenga utaratibu wa kihuni namna hii wa kuwageuza wananchi, waandishi wa habari na Watanzania wenzetu kwamba ni ngoma za kufanyia majaribio, maanake tunaelekea kubaya. Maanake wananchi watavumilia, lakini usiku watasema tumechoka. Kwa hiyo kwa watu hao waliofanya matukio hayo, ninajua sheria itachukua mkondo wake. Wamejivunjia heshima katika jamii, hata ofisi ya mkuu wa mkoa wanapofanya kazi wamejivunjia heshima na hawastahili kabisa hata kuendelea kwa dakika moja kuwa watumishi pale, na kwa namna yoyote ile watu hao wanatakiwa waadhibiwe, kwa sababu hakuna uthibitisho mwingine rahisi zaidi ya ule uliothibitishwa kwamba watu hao walimteka kijana huyo, wakampiga, wakamfanyia masuala ya kumdhalilisha. Kwa hiyo hao hawafai hata kwa siku moja kuendelea kufanya kazi kwenye ofisi ya umma. Hao ni wahalifu kama wahalifu wengine wa kawaida, na ninasikitika kwamba kati ya hao mmojawapo ni rafiki yangu, lakini na mimi rasmi nimedenounce urafiki na mtu muhuni wa aina hiyo ambaye anachagua kutolinda heshima za Watanzania, za wananchi wenzake. Badala yake kwa masuala ya ovyo wanatumia ofisi za umma kuwadhalilisha wananchi. Kwa hiyo nimesikitika sana, na ninajua jeshi la polisi na vyombo kwa ujumla, vyombo vya ulinzi na usalama, na hasa mahakama zetu zitatenda haki kumtendea mwandishi huyo wa habari na familia yake ambaye amefanyiwa matukio hayo ya kinyama. Wanatengeneza hofu na taharuki ya kihuni watu hawa, na utaratibu unaotumia wa kihalifu, maanake hii ni organized crime, yani ni watu wamepanga kabisa kufanya uhalifu. Kwa hiyo ndio maana nasema katika kutengeneza hofu hizo na katika kutengeneza taharuki hiyo, ni lazima vyombo vya dola, ni lazima polisi, ni lazima mahakama iseme kwa uhakika kwa kupitia sheria zake na taratibu kwamba watu hawa wamefanya makosa, wahukumiwe mchana kweupe na wapewe adhabu inayostahili ili iwe fundisho kwa watu wengine. Ni lazima kuwe na adhabu. Mtu akichagua, akifanya maamuzi kama hayo ya kijinga, ni lazima kuwe na consequences za maamuzi hayo. Wamevunjia heshima, narudia, jeshi la polisi na watu hawa kwa utaratibu huu walioufanya kwa makusudi kabisa unatengeneza hofu zisizokuwa na maana katika jamii. Na ndio maana anasema kwa sababu jeshi la polisi limeanza kuchukua hatua, ninajua watawafikisha kwenye vyombo vya dola, na huo utakuwa ni mfano wao, watabaki kuwa fundisho kwa wale wengine ambao walikuwa wanapanga kufanya mambo hayo ya kihuni namna hiyo. Nimesikitika sana kusikia kwamba ni katika ofisi ya mkuu wa mkoa watu walioaminiwa, watumishi wanaolipwa kwa kodi za wananchi wetu, wanaolipwa kwa kodi za wananchi ambao tunazilipa sisi kila siku, hao hao wanaolipwa na wanaofanya kazi kwa niaba ya wananchi ndio wameenda kuwageuka wale wananchi na waandishi wa habari. Ndio maana nasema ni lazima sasa tufike mahali tuseme hapa imetosha. Na kwa tukio hili japo ni moja na la kwanza katika huu mkoa, ni lazima, bahati mbaya linatoka kwenye ofisi za umma, lazima tufike mahali tuseme kwa sababu ndio la kwanza hili tutalikomesha kwa nguvu zetu zote. Wahuni, ndio maana nasema wahuni wale ni wahalifu kama wahalifu wengine wa kawaida, wale ni vibaka kama vibaka wengine wa kawaida walioko magereza. Ndio maana nasema ikithibitika kwamba wamefanya matendo hayo ya kihalifu, wamefanya matendo hayo ya kinyama, ni lazima hatua stahiki zichukuliwe ili kuwe na fundisho na kurudisha amani ya mkoa huu. Na nimtaje tu Mheshimiwa RC, najua vyombo vya ulinzi na usalama vimeshatajwa, nimtaje tu RC wa Arusha, sababu jambo hili limetokea, ni sehemu ya watumishi wake wanaotuhumiwa, ni lazima naye atoke hadharani kuungana na wananchi, awakemehe wahalifu hawa, na ikiwezekana wachukuliwe hatua rasmi au wachukuliwe hatua za kinidhamu wakati uchunguzi unaendelea. Hamwezi mkabaki kwenye, hawezi wahalifu wakabaki kwenye ofisi za umma na wakaendelea kuaminika. Lazima wachukulie hatua kuanzia za kinidhamu wakati wanasubiri hatua za kisheria ziendelee kuchukuliwa.
Ndio maana nasema na ninyi waandishi wa habari, nyinyi mwe mnajua watu mnaodili nao. Wanakujaga tu, kuna watu ambao urafiki wao ni kuwaandikia tu mambo mema ili wasifiwe, waonekane ni watu wanaofaa, waonekane wanafanya kazi, wapate sifa. Lakini yakitokea mambo makubwa kama haya, hawaungani na ninyi. Mwajue wale watu kwa matendo yao, na wale watu mtawajua kwa matendo yao, na nyinyi lazima mfike mahali mseme sasa imetosha kuendelea kutumika. Ikitumika mnafika mahali mnaachwa, mnatupwa. Lakini hii pia inachangiwa na waandishi wa habari wachache ambao nao wameivunjia heshima tasnia hiyo, wameshindwa kusimama katika miiko ya kazi yao, wameamua kutumika kama wanavyowezekana, na ndio maana hao watu wanaowatumia nao wanapata jeuri na kiburi. Kwa hiyo kwa pande zote mbili, waandishi wa habari wasimame katika miiko ya taaluma zao, na hawa wanasiasa, viongozi, sisi ambao tumezoea kuwatumia na kuwaacha, ni lazima tufike sehemu tugeuke, tujue kila mtu ana wajibu wake katika jamii, katika kuionya jamii, kuielekeza jamii na kuiletea jamii maendeleo. Kila mtu akifanya kazi yake na wajibu wake kwa heshima, bila kuingilia wajibu wa mwingine, watu watakuheshimiana na kutakuwa na jamii iliyostaarabika.